Tunapoabudu Mungu, Mungu anaketi katikati yetu. Hakuna kitu ambacho Mungu anaheshimu kama pale tunapomwabudu. Hiyo ndio sababu alituumba. Ukipitia changamoto yoyote, baba yangu, mama yangu, ukipitia changamoto yoyote, ukienda chumbani kwako, usimwambie Yesu kuhusu hiyo shida yako. Nenda kumwabudu kwa ukuu wake. Tunapoabudu Mungu, kuna tofauti kati ya kusifu na kuabudu Mungu. Tunaposifu tunasema wewe Yesu tunakusifia, unafanya 1 2 3. Tunamsifu kutokana na matendo yake na kitu ambacho alichofanya. Tunasifu kutokana na kitu alichofanya. Sio, unaelewa hicho kitu? Maana yake ni nini? Mimi nikiwa namsifia Pastor Morris, namsifia kutokana na kile kitu alichofanya. Hiyo ni sifa. Naambia Pastor Morris, umefanya 1 2 3 4. Ndani ya miaka 10 katika hili kanisa umefanya 1 2 3. Hizo ni sifa. Namsifu, lakini si muabudu. Kuabudu maana yake ni hii: Mungu hujanipa chakula, bado wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Mungu hujaniponya, wewe wastahili, wastahili wewe tu. Wastahili wewe tu. Huko ni kuabudu Mungu. Kuabudu Mungu tunamwabudu kwa jinsi yeye alivyo. Hata kama hajajibu maombi yetu, bado wewe ni Mungu tu, ninakuabudu. Na ukifika level hiyo, unaanza kuona jinsi Mungu anavyojifunua kwako. Kwa pale unapoanza kuabudu, unaweza ukachukua dakika 15, nusu saa, 45, hujaona kitu. Usikate tamaa, endelea. Endelea. Unapoendelea, utukufu wa Mungu unajifunua kwako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Tazama hiki kitu. Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Malaika wamemzunguka, wanamwabudu. Wanamwabudu, wanasema wastahili wewe. Wanainama chini, wanasema wastahili wewe. Kumbuka wamevaa taji. Maana yake wanavua taji zao wanaweka chini. Wanasema wastahili wewe. Wanainuka juu, wastahili. Wakimtazama Mungu namna hii, Mungu hazoeleki. Malaika akimtazama Mungu alivyo, ndani ya sekunde moja anaona Mungu amebadilika, si yule yule. Maana zidi sekunde zinavyozidi kwenda, Mungu anazidi kujifunua kwao. Wanaona hatustahili hata kumtazama huyu Mungu, wanaenda chini. Wanasema wastahili, wastahili, wastahili. Wakijisahau, wakiinuka juu namna hii, wakimtazama tena amebadilika, si kama walivyomuona ile dakika iliyopita. Maana utukufu wake unazidi kujifunua, wanainama chini.
Yeah.
Wanachukua zile taji zao, wanavua taji zao. Manake cheo chako wakati wa kuabudu unaweka chini.
Amen.
Utajiri wako unaweka chini. Shida zako unaweka chini, unamuona yeye peke yake.
Amen. Amen.
Yesu anasema hivi, waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Kweli.
Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Tunaposema katika roho na kweli, tunaponena kwa lugha au tunapoimba kwa lugha, tunaomba katika roho. Lakini tazama hiki kitu. Kuna vitu vinne nilivisema hapa kipindi kile ambavyo shetani anavitumia kumwangusha Mkristo. Cha kwanza nilisema, cha kwanza kitu ambacho shetani anatumia kumwangusha Mkristo, anafahamu hilo ndio tumaini la Mkristo yoyote, tumaini la mwanadamu, ndio kitu ambacho kinampa furaha. Cha kwanza ni uchumi wake, mali zake. Shetani anafahamu kabisa uchumi au mali ni furaha ya mwanadamu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa maana yake akifahamu hicho kitu, shetani anapokuja kukushambulia anaangalia ni kitu gani unachokipenda zaidi kuliko hata Mungu. Na anafahamu cha kwanza ni mali. Alipoenda kwa Ayubu, alimwambia Mungu, Ayubu anakuabudu kwa sababu ya hizi mali. Mungu, ondoa hizi mali, tutaona kama huyu mtu atakutumikia. Huyu mtu atakuacha kwa sababu anakuabudu, kwa sababu unatoa 1 2 3 4. Mungu akamwambia gusa, akaharibu uchumi wa Ayubu, mali za Ayubu zote zikateketea. Jambo la pili ambalo linampa mwanadamu furaha, uzao wa tumbo, watoto wake. Na shetani anafahamu. Ndio maana ukuta wakati mwingine tunapitia katika uzao kuna changamoto kubwa hujawahi kuona. Kwa sababu ni nini? Ndio kitu ambacho kinampa furaha mwanadamu. Akaenda kwa Ayubu, akaua watoto wa Ayubu wote.
Kwa nini shetani alikuwa anafanya haya yote? Kumkosesha Ayubu amani. Unapoona uchumi wako unapitia changamoto, shetani ana triki moja tu. Anaharibu pale ambapo unatumaini, pale ambapo unafurahia, ili uumie moyo, umchukie Mungu. Jambo la tatu, afya ya mwanadamu. Hii ndio inatupa sisi kiburi. Tunatembea tunajidai kwa sababu ya afya. Wengine wanafanya mambo yao sasa hivi labda wakati wa ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana afya njema. Sasa shetani anafahamu hicho kitu. Alipoenda kwa Ayubu akagusa afya ya Ayubu. Alijua huyu mtu nikigusa afya yake lazima muache Mungu. Jambo la nne, eneo la ndoa au mahusiano. Ni eneo ambalo shetani analitarget kwa sababu ndio furaha yetu. Anagusa hayo. Unapomwabudu Mungu, ukitaka uwe Mkristo mwenye amani na furaha siku zote, hivi vitu vinne visiwe chanzo cha furaha yako, bali Mungu awe chanzo cha furaha yako. Maana yake ni nini? Hata uchumi wako ukiguswa hautaumia moyo, kwa sababu uchumi wako sio tumaini lako, uchumi wako sio furaha yako, uchumi wako sio amani yako, bali Kristo Bwana Yesu ndio furaha yako. Namba mbili, uzao wa tumbo lako usipokuwa furaha yako, hata shetani akigusa eneo hilo ukachelewa kupata uzao au watoto wakaharibika, isikuumize kichwa. Namba mbili. Namba tatu, eneo la afya. Afya yako ikiguswa, si kwamba Mungu amekuacha. No, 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 no. Katika magonjwa hayo hayo, katika madhaifu hayo hayo, vuka hilo eneo, nenda zaidi. Mungu, ninakuabudu si kwa sababu tu unaponya, ninakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Yesu, nakuabudu kwa sababu wewe ni Mungu. Namba nne, eneo la ndoa. Uwe na mume, usiwe na mume, uwe na mke, usiwe na mke, mahusiano yafanye kazi. Kila mume tafaruku inaingia kwenye ndoa yako, kama ndoa ya Ayubu ilivyopitia changamoto. Isikuumize kichwa. Mwabudu Yesu kwa sababu yeye ni Mungu. Hata kama mume wako hajaokoka leo, mke wako hajaokoka leo, mwabudu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Utaishi maisha ya furaha na amani siku zote. Lakini hivi vitu vinne vikiwa ni tumaini lako, utaumia kila siku. Ukiwa unategemea biashara yako ikupe furaha, ikiguswa hautakuwa na amani. Ukiwa unategemea afya yako ikupe furaha, siku ikiguswa umeambiwa una ugonjwa fulani, hautalala. Kwa nini? Ndio unafikiri hicho ndio tumaini lako, ndio kitu ambacho kinakupa amani. Siku watoto wako uliokuwa unawategemea kwamba labda watakusaidia au watafanya 1 2 3 4, wakiguswa wakafanya sivyo ndivyo ambavyo umetarajia, moyo wako unaweza ukazimia kwa pressure. Watoto si chanzo cha furaha yetu. Mume au mke si chanzo cha furaha yetu. Furaha yetu haitoki kwa mume au kwa mke au kwa watoto au kwenye mali. Furaha yetu inatoka kwa Bwana. Ndio maana Yesu akawaahidi wanafunzi wake akasema, amani ni wapayo, ni amani ipitayo ufahamu. Maana yake mume wako hawezi kukupa, mke wako hawezi kukupa, mtoto wako hawezi kukupa, biashara yako haiwezi kukupa, wala kazi yako haiwezi kukupa. Unajua kwa nini hata kwenye ndoa tunaumia au kwenye mahusiano tunaumia? Unajua kwa sababu gani? Tunategemea kupata amani kwa mke au kwa mume ambayo hatuwezi kuipata. Na tukiikosa ile amani ambayo tulikuwa tumetarajia, moyo wetu unaumizwa, tunaanza kumuona mume mbaya au mke mbaya. Don't do that. Usifanye hicho kitu. Usielewe hicho kitu. Kwa sababu ni vitu fulani ulikuwa unategemea kutoka kwa mume wako na amefanya kinyume na ulivyokuwa unategemea, moyo wako unaumia. Unaweza ukajiuliza labda nimekosea, haujakosea. Unaweza ukajiuliza labda sio mke mwema au sio mume mwema, hujakosea. Je, Adam alikuwa na Eva? Adam hakuomba mke. Mungu aliona si vyema Adam awe peke yake, akamfanyia msaidizi. Eva aliletwa na Mungu. Tazama, yule yule aliyeletwa na Mungu akasababisha Adam akakosea. Je, kama Adam angechagua mwenyewe, sangejilaumu sana, aliletwa na Mungu. Sio unaweza elewa hicho kitu. Kwa awe ni mume anatoka kwa Bwana au mke, anaweza akakosea vile vile. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Tumwabudu Mungu kwa jinsi alivyo.